Bwana makofi mengi ya shukrani. Hayajatosha, tumpe Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Fungua kile kitabu cha Isaya sura ile ya 62. Isaya sura ile ya 62. Isaya sura ile ya 62. Ule mstari wa 4. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 4, anasema hutaitwa tena aliyeachwa. Anasema hutaitwa tena aliyeachwa. Hutaitwa tena aliyeachwa. Hutaitwa tena aliyeachwa. Wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Tafsiri nyepesi ni nini? Mungu anasema nitabadilisha identity. Nitabadilisha identity. Nitabadilisha utambulisho. Unapoanza kutafuta uso wa Mungu, unapoanza kuwa serious kutafuta nguvu za Mungu, unapoanza kuwa serious kutafuta neema iliyoko kwenye madhabahu ya Mungu wako, kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anaanza kukifanya, huwa anaanza kubadilisha utambulisho. Anaanza kubadilisha identity. Tulipokuja duniani, tulikuja na utambulisho wa kimungu. Elewa hii kitu kitakusaidia. Tulipokuja duniani, tulikuja na utambulisho wa kimungu. Na ndio maana kila mtoto anayezaliwa anaitwa malaika. Tunaenda sawa? Na Yesu akasemaje? Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Hawa ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Unaelewa maana yake? Kila anayekuja duniani anakuja na identity ya mbinguni. Kila anayekuja duniani anakuja na identity ya mbinguni, anakuja na utambulisho wa mbinguni. Na sehemu nyingine ukisoma kwenye maandiko anasema mtu asipogeuka, asipobadilika na kuwa kama mmojawapo wa watoto hawa, hakika hataurithi nini? Ufalme wa mbinguni. Nini anachozungumza? Identity tunayokujaga nayo. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Kwa kila mtoto ana identity ya wapi? Ya mbinguni. Ngoja aanze kukaa hapa duniani. Ngoja aanze kukutana na vitu vya huku duniani. Ngoja wampokee. Ngoja waanze kumsikilizisha vitu. Ngoja waanze kumsemesha vitu. Ngoja aanze kukutana na magumu. Ngoja aanze kukutana na yale ya kukatisha tamaa. Nafsi yake inaanza kula vitu. Nafsi yake inaanza kusikia. Nafsi yake inaanza kuona. Nafsi yake inaanza kuharibiwa. Alafu unapokuja kusoma kwenye Mathayo unakuta anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Juzi alikuwa malaika, juzi ufalme wa mbinguni ulikuwa ni wa kwake, leo anaitwa mtu mbaya. Lakini nini kimesababisha amekuwa mtu mbaya? Kwa sababu kuna vitu vilipata nafasi wapi? Kwenye moyo wake, vikamgeuza, vikageuza kuamini kwake, vikageuza kuona kwake, vikageuza kufikiri kwake. Alikutana na vitu fulani vigumu, vikageuza identity yake, vikageuza namna yake ya kuona, vikageuza namna yake ya kufikiri. Akakutana na madhabahu zingine za giza, akakutana na madhabahu zingine za uharibifu, Inategemea familia aliyotokea. Kama walikuwa washirikina akakutana na roho za ushirikina. Kama alikutana na familia ya watu ambao hawamchi Mungu akajikuta anaingia kwenye hali ya kutokumjua Mungu wala kumcha Mungu. Kama alikutana na marafiki wabaya akaingia kwenye mifumo mibaya. Kama alikutana na roho zinazoharibu nafsi yake, nafsi yake ikaharibiwa. Kwa hiyo kufumba na kufumbua, anajikuta amebadilishiwa utambulisho. Kwa watu wengi sana wanatembea na utambulisho usiokuwa wa kwao. Watu wengi sana wanatembea na utambulisho usiokuwa wa kwao. Na ndio maana unaposoma kwenye mstari wa 4 anasema hutaitwa tena. Manake ndivyo ulivyokuwa unaitwa. Anasema hutaitwa tena aliyefanya nini? Aliyeachwa. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Manake kuna mahali ulibandikwa jina, kuna mahali ulibandikwa tabia, kuna mahali ulibandikwa imani, kuna mahali ulibandikwa msimamo, kuna mahali ulibandikwa mtizamo, kuna mahali ulibandikwa falsafa, kuna mahali ulibandikwa kitu ambacho sio cha kwako. Unapoanza kutafuta nguvu za Mungu, unapoanza kutafuta uwepo wa Mungu, unapoanza kutafuta neema ya Mungu, kitu cha kwanza kinachotokea, Mungu anaanzaga kudili na utambulisho wako, anaanza kudili na identity yako, anaanza kudili na identity yako, anaanza kudili na utambulisho wako. Na ndio maana shetani hakuna kitu anakipiga vita kama mtu kugeuka, kuanza kuutafuta uso wa Mungu, kuanza kutafuta nguvu za Mungu, kuanza kutafuta kutembea na Mungu. Ibilisi hapo anaanza kupigana vita. Hapo anaanza kupigana vita. Haimsumbui shetani kama wewe utakwenda kanisani na utarudi vitu vyake havijaharibiwa. Hiyo haimsumbui. Inamsumbua ukienda alafu utambulisho wako ukafanya nini? Ukabadilika. Hapo vita inaanza. Hapo vita inaanza. Inaanza. Na Ibilisi anajua Wakristo ni mamilioni na mamilioni huku duniani. Hawa wote wakiwa na bidii kumtafuta Mungu, anajua nimekwisha. Hawa wote wakiwa na bidii kuomba, anajua nimekwisha. Kwa nini anafanya? Anawatengenezea mazingira mepesi tu. Agombani na wewe. Unaweza ukawa Mkristo mzuri tu, lakini kama identity yako haibadilishwi, ana shida na wewe. Ngoja identity yako inapoanza kubadilishwa, ghafla unakataa kuitwa aliyeachwa, unakataa kuitwa aliyelaaniwa, unakataa kuitwa mwenye mikosi, mwenye balaa, unakataa kuitwa anayetoka familia maskini, unakataa kuitwa aliyenyanyasika. Ghafla unasimama kwenye zamu yako, unasimama kwenye nafasi yako. Fikiria kila Mkristo aliyoko huku duniani akasimama kwenye hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Utaelewa vita, utaelewa vita inatoka wapi. Shetani anasema siko tayari. Anasema siko tayari. Na ndio maana unaweza ukaenda mahali ukakuta wanaopingana na kitu cha kimungu ni hao hao waliotakiwa kuwavuta wengine kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu shetani anajua. Anajua. Anajua kwamba hiki kikizaliwa, hiki kikitokea nimekuisha. Bwana asifiwe. Lakini anasemaje? Anasema kwa ajili. Unaposoma ule mstari wa kwanza anasema kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sintafanya nini? Sintatulia. Kwa kuna identity nilimpa, kuna utambulisho nilimpa. Anasema hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Anasema na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote wataona utukufu wako. Nenda pale mbele kidogo. Utaitwa, nawe utaitwa jina jipya. Nawe utaitwa jina. Nimesoma mstari wa kwanza. Anasema nawe utaitwa jina jipya. Mstari wa pili ndio anasema na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Kimsingi sio jina jipya, ila kwa sababu wewe ulishapotea hapa katikati, Mungu anapokurudishia jina lako linaonekana ni jina jipya. Lakini tunapoona akizungumza na Yeremia anasema kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako tayari nalikujua, tayari nalikutakasa, tayari nalikufanya kuwa. Tunakwenda sawa? Ila kwa sababu kuna vitu nakuta vimetokea hapa katikati. Wale wanaofuatilia habari za Sauli wanajua. Sauli alipokuwa Sauli alikuwa analitesa kanisa, na ndiye alikuwa amesimama kuharibu kazi ya Mungu, na ndiye alikuwa amesimamia kifo cha Stefano, na sasa anaenda Dameski kwa ajili ya kuleta uharibifu kwa ajili ya watu wa kanisa. Angalia Mungu alipokutana naye njiani alimwambiaje? Sauli, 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 mbona unaniuzi? Alafu angalia Sauli alivyoitika, alisema ni nani ewe Bwana? Sentensi ninayotaka uione, Mungu anauliza mbona unani? Ngoja nikuulize swali. Ukimwambia mtu mbona unanifanyia hivyo, ina maana huyo mtu mnafahamiana, si ndio? Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utambulisho original wa Sauli sio kile alichokuwa anakifanya. Kilichokuweko ndani yake sio kile alichokuwa anakifanya pale. Mungu akasema hapana, yatosha. Sauli, unachofanya sio kile ambacho mimi nilikuwa nimekikusudia. Unachojishughulisha nacho sio kile ambacho mimi nilikuwa nimekitaka. Unaniuzi. Sauli akapigwa upofu siku ngapi? Siku tatu. Alafu akatafutwa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Anania. Mungu akamsemesha Anania mpaka Anania akaelewa. Anania akaambiwa katafute Paulo, msaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya Paulo kusaidiwa, Biblia inasema ile siku ya tatu yale magamba yaliyokuwepo kwenye macho yake yakafanya nini? Yakadondoka. Alafu ndio akaona tena. Alipoona tena akabadilishwa completely, akaanza kuitwa nani? Paulo. Sasa unisikilize leo kwamba anaitwa Paulo sio kwamba ni kitu kipya hicho kimetokea, ndio utambulisho wake original. Hiki kingine alikutana nacho hapa hapa. Kuna vitu wewe umekutana navyo huku duniani, shetani anakudanganya, anakuambia ndio maisha yako. Kuna mambo umekutana nayo huku duniani, shetani anakudanganya, anakuambia ndivyo unavyotakiwa kuwa. Kuna machozi umekutana nayo, kuna maumivu umekutana nayo, kuna mateso umekutana nayo, kuna vitu vigumu umekutana navyo. Shetani anakudanganya, hivyo ndivyo ulivyo, hivyo ndivyo unavyotakiwa kuwa, hivyo ndivyo unavyotakiwa kuishi. Wewe vumilia tu, mwambie shetani, sivyo nilivyo, nina utambulisho tofauti. Atakaposhuka mfalme wa wafalme, utajua mimi ni nani, utajua nilichobeba. Na ndio maana unaona Mungu akisema kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sintafanya nini? Sintatulia. Anasema mpaka haki yake itakapofanya nini? Itakapotokea. Hebu sema haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia neno haki, maana yake ni kitu kilichoibiwa, ni kitu kilichotapeliwa. Anasema hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Maana yake kama Mungu anataka haki yako irudi na wokovu wako urudi kama taa inayowaka, maana yake hiyo taa yako imefanya nini? Imezimwa. Alafu shetani anajaribu kukudanganya ndivyo ulivyo. Mwambie sivyo nilivyo katika jina la Yesu. Wakati Mungu anaanza kunifundisha hivi vitu, kuna aina fulani ya maisha nilikuwa ninaishi nikifikiri ndivyo nilivyo. Mungu akaanza kunisemesha tofauti. Ghafla nikaanza kubadilisha maono yangu, nikaanza kubadilisha kufikiri kwangu, nikaanza kubadilisha mifumo yangu, nikaanza kubadilisha. Kwa nini Mungu ananiambia no?
Watu wengi sana wanaishi photocopy, original copy imechukuliwa. Watu wengi sana anaishi kitu kingine, anaishi kitu kingine. Kataa kuishi photocopy katika jina la Yesu. Wewe ni original copy. Kataa kuishi kitu kingine ambacho sio cha kwako. Kwa anasema nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Alafu anasema nawe utakuwa taji ya uzuri. Nawe utakuwa taji ya uzuri. Hebu sema taji ya uzuri. Jina la Yesu libarikiwe. Unapoenda kwenye ule mstari wa 4 ndipo unaona sasa akisema hutaitwa tena aliyeachwa, hutaitwa tena aliyedharauliwa, hutaitwa tena anayetoka familia maskini, hutaitwa tena anayetoka kwenye nyumba ya watu wabaya, hutaitwa tena anayetoka kwenye nyumba ya wachawi, hutaitwa tena anayeonekana hafai, hutaitwa tena aliyekataliwa, hutaitwa tena. Hebu sema sintaitwa tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa wewe unafuatilia wamekuita nani? Wamekuita nani? Kwa unaanza kutafakari taratibu. Wameniita nani? Wamekuwa wakiniita nani? Wamekuwa wakiniita nani? Wamekuwa wakiniita nani? Kwa nini wamekuita walivyokuita? Alafu ghafla unapoisikia sauti ya Mungu inayosema na wewe asubuhi ya leo, unasema sintaitwa tena. Sema sintaitwa tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Anaposema nchi yako hapa hamaanishi Tanzania. Anaposema wala nchi yako, nchi kwenye maandiko maana yake ni ardhi. Tunaenda sawa? Yenye mipaka halali ya kiutawala. Na ndio maana ukisoma tafsiri zingine za Kiingereza hajasema nchi yako, amesema your land. Tuko sawa? Kwa hiyo wewe hutaitwa tena aliyeachwa. Alafu ardhi yako, kule unakotoka, kule unakoishi, hapataitwa tena ukiwa. Ule mtaa unaotoka hautaitwa tena mtaa wa vibaka. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia. Kwa kuwa Bwana anakufurahia. Alafu ukiendelea pale mbele anasema na nchi yako itaolewa. Sasa lile neno na nchi yako itaolewa, watu wengi waga wanapata shida pale. Na nchi yangu itaolewa maana yake nini? Ukisoma kwenye tafsiri zingine za Kiingereza anamaanisha Mungu atakufurahia kama bibi harusi kama bwana harusi anavyomfurahia nani? Bibi harusi. Kuna vitu vimetokea hapo katikati. Ukatengwa na nguvu za Mungu, ukatengwa na neema ya Mungu, ukatengwa na baraka za Mungu, ukatengwa na kibali cha Mungu. Kuna vitu vilitokea hapo katikati. Kwa hiyo hata Mungu alipokutazama hakukufurahia tena. Lakini anasema kuna vitu akivirudisha ndani yako, Mungu atakutazama tofauti. Atakutazama kama bwana harusi anavyomtazama nani? Bibi harusi. Manake nini? Manake favor ya kiungu, upendeleo wa kimungu utakuwa juu yako. Utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Nini natamani tumwambie Bwana asubuhi ya leo? Mungu, badilisha utambulisho wangu. Change my identity. Badilisha utambulisho wangu. Na muamini Mungu. Mungu ni Mungu anayebadilisha utambulisho. Akisema hutaitwa tena, maana yake yatosha. Yatosha. Yatosha walivyokuita. Yatosha walivyokuona. Yatosha walivyokutazama. Yatosha walivyokusema. Yuko anayebadilisha utambulisho. Maandiko yanasema anaweza hata akakufinyanga tena. Yeye ni nani? Ni mfinyanzi. Hutaitwa tena msumbufu. Hutaitwa tena. Hutaitwa tena. Hutaitwa tena mlalamishi. Hutaitwa tena anayesumbua watu. Hutaitwa tena. Kwa nini? Kuna utambulisho.
Mpya Mungu anauleta kwenye maisha yako. Lakini ili hivi vitu vitokee, lazima usimame kwenye zamu yako, lazima usimame kwenye nafasi, lazima hiyo imani ingie ndani yako kwa kiwango ambacho unataka kuona Mungu akifanya kitu kipya, kwa kiwango ambacho unataka kuona Mungu akibadilisha. Kama hiyo kiu haingii ndani, kama hiyo kiu haingii ndani, kama uko ndani ya kutokea hiyo shauku, utaendelea kuishi photocopy. Na sio kusudi la Mungu tuishi photocopy. Kwa tukikutazama tunaona kitu kingine, lakini kilichoko ndani yako ni kitu kingine. Wewe mwenyewe ukijitazama unajiona kitu kingine, lakini kuna wakati mwenyewe ukilala hivi unaota ndoto. Kuna watu ambao Mungu anawaonyesha hata kwa njia ya ndoto maisha wanayotakiwa kuishi. Wengine Mungu ameshawasemesha wao ni wakina nani, lakini kuna vitu Mungu anaweza akakusemesha afu wewe mwenyewe ukavikataa. Kuna vitu Mungu anaweza akakwambia alafu wewe mwenyewe ukavikataa. Nini kinasababisha uvikatae? Kwa sababu ya maisha unayoishi, na kwa sababu ya watu wanaokuzunguka, na kwa sababu ya vitu unavyovisikia, na kwa sababu ya ugumu uliopo. Kwa hata maono Mungu anayoyaleta mbele yako unayakataa. Hata vitu Mungu anavyovileta mbele yako ni rahisi kuvikataa. Ukasema hii sio ya kwangu, hiki sio cha kwangu. Umeshaikuona mtu unampa kitu anasema ni mimi, umenipa mimi, na umempa yeye. Sasa umenipa mimi? Hapana. Hapana. Kwa nini anakataa? Anaona hastahili, anaona hafai, anaona hawezi. Tunakwenda sawa? Unakumbuka Petro alipokutana na Yesu, alafu samaki wakawa wengi sana. So unakumbuka ile habari? Nini Petro alisema? Ondoka kwangu, ondoka, mimi ni nani? Ni mwenye dhambi, sistahili hiki, sistahili hiki, sistahili muujiza mkubwa namna hii, sistahili upendeleo mkubwa namna hii. No, wako wanaostahili, lakini sio mimi. Oh, leo Bwana akakustahilishe katika jina la Yesu, akakupe kutembea kwenye hiyo favor, akakupe kutembea kwenye huo upendeleo, akakupe kutembea kwenye hiyo level ambayo yeye alikusudia. Yaani Mungu alishakukusudia makubwa kabla, lakini shetani akijua kuna makubwa yamekusudiwa, akakutengea mazingira, akakutengenezea mazingira magumu ili ukubaliane na sauti zake, ukubaliane na mifumo yake, ukubaliane na mipango yake. Shetani yuko smart, anajua ili ukubaliane naye lazima akutengenezee vitu vigumu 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 vigumu. Kwa unafika mahali unakubali, unafika mahali unakubali. Na ndio maana mtu unamwambia mwaka huu utaolewa. Angalia kitu anachosema, wa kuolewa nitakuwa mimi. Lakini mfuatilia moyoni mwake, anataka kufanya nini? Kuolewa. Lakini kwa nini anasema sentensi ya namna hiyo? Mazingira aliyotengenezewa na Ibilisi yamemfanya amekubaliana na shida iliyopo. Usio kafikiri ni wewe tu. Hata Sara mke wa Ibrahim kilimpata. Akati wale malaika wameingia kwenye ile nyumba, alafu Yesu akiwa katikati yao, walisemaje? Majira kama haya mwakani mkeo atanyonyesha mtoto. Sara hakuwepo hapo, alikuwa pembeni na akasikia. Aliposikia alifanya nini? Alicheka. Akasema, he, makubwa. Tafsiri yake nini? Wa kubeba mimba nitakuwa mimi, kikongwe mimi. Unanielewa? Lakini deep inside her heart, ndani ya moyo wake anataka nini? Kwa kunaweza kukatengenezwa, kunaweza kukatokea mazingira ambayo Ibilisi akafuta kabisa ndoto yako. Kunaweza kukatengenezwa mazingira ambayo Ibilisi akafuta kabisa macho yako ya rohoni, akafuta kabisa masikio yako ya rohoni, akakufanya uone hautakiwi kabisa, haufai kabisa, na sio wewe, labda mwingine. Oh, Bwana Yesu akakurudishie tena hilo tumaini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa angalia, unapoanza kuwa serious na Mungu wako, unapoanza kuwa serious kutafuta neema yake, ndipo zile nguvu za Mungu zinaposhuka zinaanza kukurudishia tena.
Inaanza kukurudishia tena, unaanza tena kuamini juu ya hilo jambo, unaanza kuona tena linawezekana, unaanza kuona tena litatokea, unaanza kuona tena litazaliwa, unaanza tena. Kwa hiyo kitu kimojawapo ambacho Mungu waga anakifanya kwa nguvu zote, anapoleta semina kama hizi, anapoleta makongamano kama haya, nini Mungu anafanya? Kitu kimojawapo ambacho Mungu anahangaika nacho ni kurudisha identity, kurudisha utambulisho. Ndio maana unaona akisema hutaitwa tena. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakutangazia, hutaitwa tena aliyedharauliwa, hutaitwa tena, hutaitwa tena wa kuonewa, hutaitwa tena asiyelipwa madeni yake, hutaitwa tena mama madeni, hutaitwa tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ninaomba usimame mahali. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Maombi tunayoyaomba asubuhi ya leo, Mungu nibadilishie utambulisho wangu. Change my identity. Change my identity. Mwambie Bwana Yesu, huu sio utambulisho wangu, hivi sivyo nilivyo, hivi sivyo nilivyo. Inawezekana kweli ulikosea mahali, wakakusema kwa namna walivyokusema. Wewe ukishasikia usianze kuwalaumu waliokusema, nenda mbele za Bwana, kafute walichosema. Kafute walichosema. Kafute kwenye ulimwengu wa roho. Wanaweza wakasema kitu ofisini, wanaweza wakasema kitu kwenye biashara, wanaweza wakasema kitu kule mtaani. Ukishakisikia, simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Shughulika na hicho kitu. Nini shetani anafanya? Anakuvalisha kitu kingine, anakuvalisha utambulisho mwingine. Kataa utambulisho wa kipepo, kataa utambulisho wa adui, kataa utambulisho wa watu wabaya. Kuna watu kilichowatoa tu kwenye baraka zao ni utambulisho mpya waliovalishwa na mamlaka za giza. Yaani alivalishwa utambulisho mwingine na yeye hakuwa na habari, akaupokea. Nani anajenga hii nyumba? Jamani, fulani ndo wa kujenga nyumba hii kweli? Tutaona. Tutaona kama itaenda. Tutaona kama itafika mwisho. Tutaona. Hamna kitu. Hizo hela labda ametapeli, labda amefanya nini. Alafu unasikia maneno kama haya. Unaelewa maana yake? Maana yake walichokuwa wanajaribu kufanya ni kuhakikisha wanazuia ule utambulisho wako, wanakuvika mwingine. Ukisikia maneno ya namna hiyo, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, nafuta walichosema, nafuta walichosema. Hii nyumba itakamilika, hii nyumba itafika mwisho, hii nyumba nitahamia, hii nyumba nitakaa, na milango itafunguka. Usiposhughulika na utambulisho uliovalishwa au vazi ulilovalishwa ukalikataa, walichokisema ndicho kinachokuwa. Kwa hiyo project za watu wengi sana zimeishia njiani. Vitu vya watu wengi sana vimeishia njiani. Kwa sababu alipoanza kujishughulisha na hicho kitu, watu wakasema tutaona. Hizo mbio za sakafuni zinaishiaga ukingoni. Tutaona. Unafikiri atafika popote? Anajua anachofanya. Wa kufanya atakuwa yeye. Kwa hiyo maneno ya namna hiyo yanapoanza kuzungumzwa, na bahati nzuri Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaweza akakupa neema ya kuyasikia. Akikupa neema ya kuyasikia, simama kwenye zamu yako. Jina la Yesu libarikiwe. Shika sadaka yako ambayo Bwana amekupa, twende mbele za Mungu wetu. Tumwambie Bwana, Baba, tunataka utambulisho mpya asubuhi ya leo. New identity. New identity. New identity. Identity. Utambulisho mpya. Damu yako tosha kila neno la kinyume kila baya lililotamkwa, kila silaha iliyoachiliwa kubadilisha Neema yako ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo roho za giza zilizotumwa kubadilisha muonekano wangu, kubadilisha kufikiri kwangu, kubadilisha kuwaza kwangu, leo ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila sadaka iliyofanyika, iliyotolewa ili kubadilisha ninavyoonekana, leo kwa damu ya Yesu nabadilisha sadaka zao, naziangusha kwa damu ya Yesu, hazina mamlaka juu yangu. Neno lako limesema sintaitwa tena aliyeachwa, sintaitwa tena ukiwa, sintaitwa tena maskini aliyedharauliwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu. Kataa identity yoyote ya adui, utambulisho wote wa adui. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utambulisho wowote wa adui, utambulisho wowote wa adui, utambulisho wowote wa adui, utambulisho wowote wa adui, utambulisho wowote wa adui ambao umetengenezwa na madhabahu za uchawi, za uganga, za ushirikina, huo utambulisho wa adui uliotengenezwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, aitwe mtu wa kuhangaika mahospitalini, huo ugonjwa uliotumwa ili kubadilisha utambulisho. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, leo ninaachilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo madeni yaliyotokea ili abadilishe utambulisho wake, Baba, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hizo demandi za kifedha ambazo ghafla zimetokea ili utambulisho wake ubadilishwe, Baba, ninaachilia damu ya kumkomboa, ya kumsaidia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo magumu anayokutana nayo, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Hayo magumu yaliyoletwa na madhabahu za giza ili kuzuia utambulisho wake, katika jina la Yesu. Leposaka rabakorobo saka rabakoria. Reposeke repokorobo saka rabakoria. Taa iliyozimika ninaiwasha tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali alipoangukia ainuke tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na yule anayetufuatilia mahali popote duniani, e Bwana, ninaachilia hiyo damu ya kumwokoa, ninaachilia hiyo damu ya kumsaidia popote alipo katika mkoa wa Tanzania, aliyopo kwenye nchi yoyote. E Yesu, saidie kutoka alipozuiwa, saidie kutoka aliposhikiliwa, kutoka kwenye madhabahu hii ninaita damu ya msalaba ya kumwokoa na kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninalitukuza na kuliazimisha jina lako. Sante kwa sababu ya uponyaji wako. Sante kwa sababu ya matendo yako makuu. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayejibu kwa moto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.